Barubaru kutoka kule Kiharu, rafiki yangu Mheshimiwa Ndindi Nyoro.
Asante sana Bishop wetu, Bishop Kefugi, na mama diocese wetu na viongozi wote wa kanisa, na pia niki recognize Wakamau Madam Esther, viongozi wote wa nchi yetu ya Kenya tukiongozwa na His Excellency the Deputy President ambaye pia ni rais wa tano wa Kenya. Wana Gilgil wote, Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mheshimiwa Deputy Rais, unajua mimi nikiwa hapa Kikopey niko nyumbani, niko nyumbani kabisa. Hawa watu wengi wanauza nyama hapa wametoka Kiharu. In fact, ukiona vile wameita ile pahali tunakulaga nyama kama ile inaitwa Gatuya, ni mtu ya Gatuya kwetu na kwenye anatoka ni Gatuya. Kuna ingine inaitwa Kahatia. Kahatia, hata Your Excellency wewe umekuwa hapo, na kwa hivyo mimi niko nyumbani na najihisi nikiwa nyumbani. Na kabla niendelee na yangu, Wakamau Rugama, Your Excellency, huyu mama lazima vile umesikia Your Excellency hata akiongea, huyu mama ni shujaa, na sio shujaa peke yake. I have seen selflessness. Yeye alisema kwanza maneno ya kununulia yeye gari ikae kando, kwanza tujenge kanisa ya Bwana. Na Wakamau, kwa sababu leo tunafanya harambee ya kanisa, wewe ukitaka kununua gari, wewe nunua gari, miguu yote nne ni mimi nitanunua. Ya pili, mimi nataka kupongeza sana Mheshimiwa Martha Wangari. Martha, simama, angalau ni my sister. Hata mkiangalia huyu mrembo, huyu mrembo wako sawa, na ni age mate wangu na ni mtu wa heshima, na mimi najua Martha Wangari hata kwenye yako ni kupima tu kiasi. Huyu hata kwa roho, hata ukiangalia yeye anakaa tu hasura. Martha Wangari, asante sana kwa kutukaribisha. You are my good friend in parliament and you are a very good brain, hata tukifanya kazi ya raia kule bunge. Na pia mkitafuta kiti na hawa wengine wote, mimi najua vile nimewaona hapa, they are also competent, and that is why we are saying sisi kama watu wa UDA tunafanya free and fair nominations yenye hata mimi nikiwa mbunge wa Kiharu, I am not more preferred than the other competitors. So Martha Wangari, nimeona Wasira na wale wengine wote, you are all competent and you all able to be member of parliament for Gilgil. Karibuni sana wote UDA, kwa sababu raia wote wako hapo. Na leo sina maneno mingi, lakini nimekuwa nikiona watu wanajaribu kuja Mount Kenya, ati wanatafuta kura, wanapanda mlima, ati wanasema wanapanda mlima kuomba kura ya sisi watu wa Mount Kenya region. Number one, wale wote wanasema wanapanda mlima ati wanatafuta kura, hata wangefanya homework kidogo, wakisikia sisi ni watu wa Mount Kenya region, si ati tunakaa pale juu ya mlima. Juu ya mlima hakuna watu, watu wote wako hapa chini ya mlima. Kwa hivyo waache kujisumbua kupanda mlima. Na sisi watu wa mlima tushaamua kitambo. And as we make decisions futuristically, when we elected our president Uhuru Kenyatta in 2013, sisi ni watu ambao wanatii viongozi na wanatii wale ambao tunafuata. Rais wetu alitueleza maneno ati yeye tumpigie yake hiyo 2013 na pia 2017, na tukipiga kura ya 2017, sisi kama watu wa Mount Kenya region tushapiga hata ya 2022. Ni vile Chebukati hajahesabu, lakini yote tumepiga na yote tumepigia Hasura William Samoei Ruto. Something else, ukiwaona kila pahali Hakuna sentence inamalizika bila kutaja jina William Samoei Ruto. I want to advise them. Sisi kama watu wa Mount Kenya region na watu wa Kenya, sisi tumesoma. Na vile Wakamau walisema, sisi ambao ni wapiga kura wa hii generation, wamama wetu wakiwa na wazazi wetu, tumevuta area. Tulikuwa tunapangwa hapo kitambo. Sasa ni sisi tunapanga kazi yetu. Waache hii maneno ya sera yao ni William Ruto. Watuuzie sera yao. William Ruto ako na sera ambayo ni ya bottom up, ambayo ni ya kuangalia wakulima, ya kuangalia wanabiashara na ya kuinua uchumi wa Kenya iende juu. Sasa wao kila siku ati agenda ni William Ruto. Watafute agenda ya kuuzia wananchi wa Kenya. Na ya mwisho, I read yesterday's newspapers and I saw senior counsel ambayo tunaheshimu sana, our former vice president, akisema yeye simu yake haiko mteja, simu yake iko sawa na iko na network, na anasema Mheshimiwa William Ruto atafute yeye. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tunakupenda kama mahasla, na hata tumeangalia vile wewe you were brought up in Tseikuru. Wewe mheshimiwa, wewe ni hustler kwa njia zote, na mimi najua watu wa Lower Eastern, nimekuwa huko Makueni, nimekuwa Machakos, nimekuwa Kenya mzima kule Pwani, and I have observed ya kwamba watu wote hata wafuasi wale walikuwa wake already wote ni kama wamejoin hustler. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, umeona nyumba ya hustler, Waiguru wakikuja iko kiti anapewa. Waruguru juzi yule wa Laikipia amekuja, kiti iko anapewa. Ya Ndindi Nyoro iko, ya hustler wote iko. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula, we know the kind of intimidation you are going through. Kila siku ni kutishwa, msapoti yule mtu wa kitendawili. We understand all that you are going through, including the tribulations. Hustler Nation is a big house. Karibuni nyinyi wote mukae ndani ya Hustler. Wewe kama Kalonzo, you can make a very good speaker of the National Assembly wa Hustler Nation. Karibu sana nyinyi wote, tujenge nyumba moja bila vitisho ya kutumikia Wakenya. Na hayo mengi twĩ thĩinĩ wa Hustler, Mount Kenya nĩ ya Hustler, na twĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA, na president witũ nĩ William Samoei Ruto.
Asante sana rafiki yangu Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Nataka sasa turudi Kiambu kidogo. Yule mtoto ambaye sijui ni last born ama ni first born.